Msanii wa muziki kutokea South Africa Tyla anazidi kuandika historia nyingine kupitia single ya WATER ambayo ilitoka takriban miaka miwili iliyopita. Baada ya single hiyo kumpatia tuzo kama za Grammy, BET, MTV na zingine, imeandika rekodi nyingine kuwa kazi ya msanii pekee kutokea Afrika kufikisha streams bilioni 1 bila kumshirikisha msanii yoyote. Anaandika historia hii kupitia kazi ambayo ilitoka mwaka 2023 na kuwapiku mastaa wenye majina makubwa kutokea Afrika kama Rema, Wizkid pamoja na Tems. Tems ni hivi karibuni alikuwa reported kuwa msanii wa kwanza wa kike kwa wimbo ambao ameshirikishwa na Future itwayo Wait For You kufikisha streams bilioni 1. Kisha Wizkid ambaye alishirikishwa na Drake kwenye single itwayo One Dance ilikuwa hapo pia, lakini Calm Down ya Rema ambayo amemshirikisha Selena Gomez na yenyewe pia ilikuwa imekwisha kuandika historia. Sasa upande wa Tyla na WATER, hii ni kazi ambayo imefikisha streams bilioni 1 upande wa Spotify bila kushirikisha jina lolote kubwa la msanii kutokea nchini Marekani. Ni solo project ambayo imefanya makubwa haya tangu kazi kutoka na kufanya makubwa yake, kumtambulisha kimataifa zaidi Tyla na hata kuzingatiwa kwenye soko kiulimwengu. Licha kuachia kazi nyingi, lakini hajaipikwa hata kufikia nusu kwa mafanikio, hasa kwa kulinganisha na projects ambazo amekwisha kuziachia baada ya hapo. Hii hapa ni SnS Management.